Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, hii ni ripoti ya moja kwa moja kutoka Muleba, Kagera, nami naitwa Alawi Kaboyo. Ikumbukwe tarehe 7 mwezi huu wa Machi tulikusogezea taarifa ambayo inamhusu mtoto aliyejulikana kama Radius Radius, ikionyesha ni namna gani mtoto huyo anavyoishi, anavyopambana na tulivyokutana naye mtaani akiuza ndizi. Taarifa hiyo imetuwezesha kufika katika shule hii ambapo mtoto huyu anasoma. Baada ya kumsikiliza na kutueleza namna gani anavyofanya vizuri darasani, tukaja hapa kwa lengo la kudhibitisha kile ambacho mtoto huyu alitueleza, na tumefika hapa shule ya msingi Muleba iliyoko hapa mkoani Kagera kwa lengo la kuzungumza na mwalimu wake wa darasa atueleze maendeleo ya mtoto huyu darasani yakoje na anafanya vipi darasani, lakini pia ya zile changamoto zake za madaftari na vitu kama hivyo vinawezaje kumfanya mtoto huyu asifanye vizuri zaidi kama ilivyo ndoto yake. Baada ya kufika katika shule hii ya msingi Muleba na kuwatajia jina la mtoto alilolituambia la Radius Eradius, ikaonekana kwamba mtoto huyo jina lilichanganya, badala yake jina lake ni Godlove Godfrey ambaye anasoma darasa la 3 katika shule hii ya Muleba. Huyu hapa ni mwalimu wa darasa lake ambaye anakuja kutueleza maendeleo ya mtoto huyu ambayo yametufanya sisi tufike hapa, na yeye ndiye ana mengi zaidi juu ya mtoto na maendeleo yake ya darasani na nini anafanya awapo shuleni. Mimi naitwa Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media. Nyuma ya kamera anaitwa Steve the Don.
Majina naitwa Mwalimu Sarafina Bantulaki, mwalimu wa darasa la 3A shule ya msingi Muleba. Mwanafunzi Godlove Godfrey ni mwanafunzi wa darasa la 3A, ni mwanafunzi ambaye ana maendeleo mazuri, ni kwenye matokeo anakuwa wa kwanza na ni monita wa darasa. Ana maendeleo mazuri, ni mwanafunzi mchangamfu na ana uwezo wa kuongoza darasa na kuliongoza katika ufaulu wa masomo.
Tumeona mwanafunzi huyo kama ulivyomueleza, Godlove Godfrey, muonekano wake na namna anavyofanya vizuri kama ulivyotueleza. Pengine ipo haja ya mtoto huyu kuhitaji msaada na ni vitu gani ambavyo pengine akisaidiwa anaweza akafanya vizuri darasani kwake.
Kwa ujumla anavyoishi mazingira yake na muonekano wake, anaweza akapatiwa vifaa ili aweze kumudu masomo yake vizuri. Mwanafunzi Godlove ameweza kuwa na ufaulu mzuri, kwani alivyokuwa darasa la pili kuja darasa la tatu amekuwa mwanafunzi wa kwanza kati ya watoto 172. Alipata ufaulu mzuri katika masomo yake yote.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, umemsikiza vyema kabisa mwalimu wa darasa hili, Mwalimu Sara, mwalimu wa darasa la 3 katika shule hii ya msingi Muleba, ambapo mtoto huyu Godlove Godfrey anasoma. Na baada ya kumsikiliza sasa, mtoto huyu ametupeleka nyumbani kwao. Tumeambatana naye kama unavyotazama, ametuleta hadi hapa kwao. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na baba yake. Naingia ndani humu kwa lengo la kwenda kuzungumza na baba yake atueleze 1 2 3 kuhusiana na maisha yake na namna gani anavyoishi na watoto wake. Endelea kufuatilia, hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo.